Mtazamaji, leo tena ni siku nyingine tukiwa katika Ramadhani. Msafara ambao unauona mtazamaji ni huu, ni msafara wa Al Fatah, na leo tena tunakwenda kuhudumikia ndugu zetu na wanavijiji ambao wanaishi katika maeneo haya. Awali tuligusa wazee, lakini leo mtazamaji tunakwenda kugusa jamii nzima ambayo inakaa katika maeneo haya. Mimi ni Rashid Sal Mohamed mtazamaji. Mtazamaji wa Alfatah TV Online, hii ni AlfatahCharitableAssociation na Alfatah TV Online. Juzi tulikuwa Pemba mtazamaji, lakini leo baada ya kukamilisha ziara tena kwa mara nyingine Pemba, tupo katika kisiwa cha Unguja, na hao unaona ni baadhi ya wanakijiji katika maeneo haya, na kama ulivyoona mtazamaji, msafara wetu umeweza kuingia hapa. Alfatah Charity inakuja kuwahudumikia ndugu zetu ambao wanahitaji. Tulikuonyesha wazee juzi wa maeneo haya na watu wengi walikuwa wanatuuliza, je, hicho kijiji hakina vijana, hakina watu wengine? Hapana, kila rika zipo mtazamaji, lakini tarehe 11 iliyopita tulikuwa tumewakusudia wazee, lakini leo sadaka hii ni kwa ajili ya watu wote. Nikushukuru mtazamaji ambaye unaendelea kuchangia kupitia Alfatah Charity kwa lengo la kwenda kuwapatia watu furaha. Na leo tafadhali mtazamaji, njoo ujionee furaha za watu na namna gani wataweza kunufaika na kile ambacho mnaendelea kukitoa. Mimi ni Rashid Sal Mohamed. Karibu tafadhali. Lengo la kuanzishwa kwa jumuiya ya Kiislamu ya Al Fatah mtazamaji ndio hili. Leo ukiona tukihudumikia mamia ya watu katika uwanja huu. Nichukue fursa hii kumtakia kila la kheri mfadhili. Na je, mtazamaji, baada ya wanakijiji kupokea msaada huu kupitia Alfatah Charity, je, wamesemaje? Moja kwa moja mtazamaji, tuweze tuwasikilize shauku zao, furaha zao juu ya kile ambacho wametuambia mtazamaji.
Nawatakia kheri kwa Allah, awazidishe, awape moyo wa imani, na wakati mwingine nao tupate sadaka kama hii.
Tumefurahi sana leo sihaba, alhamdulillah, shukurani. Allah wazidishile baraka zenye heri navyo pamoja na sie na mwakani waje watupe.
Nimefurahi sana, waniletea wawe wazima wawe hawajambo, na kesho kutwa niwe hai na vyo wawe hai.
Nimepokea sadaka hii kwa moyo mmoja, na inshallah waliotupa sadaka Mungu awajalie, awajaze baraka, zitufikie burhani zao inshallah.
Natoa shukurani za dhati kabisa kwenu nyinyi, na naomba dua kwa Mwenyezi Mungu insha Allah akubarikieni kila mnachokifanya insha Allah kiende mbele kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu insha Allah wawape umuri mkubwa na afya njema kabisa.
Furahi sana, salama kubwa, yale mambo yote ya juzi yote yako.
Na mtazamaji, ni miongoni mwa wazee wetu wapendwa na ni mmoja kati ambao tuko nao hapa. Wallahi ametoka amekuja kiwanjani hapa, sema lazima nione wajukuu zangu, japo kuwa watanifika nyumbani, lakini mimi nitangulie hapa niweze kuona nao. Alhamdulillah, ni moja katika ya watu muhimu katika maisha yetu, na Allah atuwekee wapatie umri mrefu wenye kheri na wao. Mtazamaji wa Alfatah TV Online, ni raha na furaha ambayo tunazidi kuishuhudia mtazamaji, kila mtu akiwa amebeba maandalizi kwa ajili ya siku ya Eid, akiondoka katika viwanja hivi akiwa amefurahi. Wallahi nasema Mwenyezi Mungu atulipe kheri, na hii tukute katika mizani hasanati zetu za wema mtazamaji. Yani ni furaha, ni mapenzi aina yake mtazamaji. Kila anayeondoka hapa sasa biidhnillah amekuwa na uhakika wa kuweza kutabasamu siku ya Eid, na kama unavyojua mtazamaji, siku ya Eid ni siku ya furaha, na akina mama pia mtazamaji alikadhalika, na wao wamefurahi, na kila mmoja ameweza kuondoka hapa ameweza kupata riziki. Mtazamaji, bado una nafasi ya kuweza kufanya amali alkhair kupitia jumuiya ya Kiislamu ya Al Fatah. Nikushukuru sana mtazamaji, lakini pia niwashukuru wahisani wetu, Allah walipe kila la kheri, na kama walivyofurahi hawa, basi na nyinyi Mwenyezi Mungu akufurahisheni inshallah taala. Sina la ziada. Kwa niaba ya timu nzima ya Alfatah TV na Alfatah Charity, mimi ni Rashid Sal Mohamed.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.